Ili kuwa wa kwanza kupata habari, kaa karibu nasi. MJTV, fungua ndoto yako. Usisahau kulike, comment and subscribe. MJTV. Siku ya jana jioni kumekuwa na stori kubwa sana ambayo imeendelea kutrendi Tanzania kutokea kwa msanii wa Singeli wa muziki wa Singeli Tanzania. Namzungumzia Meja Kunta ambaye hapo awali aliwahi kutrendi kwa stori yake ya kwamba amefariki. Kama unakumbuka stori hii ni ambayo ilikuwa kubwa sana Tanzania na ikampeleka sana viral Meja Kunta, na and then akatoa wimbo, alikuwa na Lavalava, wimbo unaitwa Wanga ambao ulifanya vizuri zaidi. Tunakumbuka Meja Kunta tumemjua kwenye wimbo wake wa Mamu ambao ulifanya vizuri, na hapo ndipo ambapo milango yake ya Singeli ikafunguka, tukaanza kumfahamu na nini, na hiyo skendo yake ya kuzushiwa kwamba amekufa ndio ambayo ilimpeleka viral zaidi, watu wengi tukawa tunamjua. Sasa jana tunakumbuka kumekuwa kuna story ambayo imekuwa imetrend zaidi kuhusiana na Meja, na story hiyo inahusiana na fumanizi. Meja Kunta jana ameonekana akiwa anapandishwa kwenye defender la mapolisi nyumbani kwake, na hiyo ni baada ya kuonekana alikuwa na mwanamke wa mtu ambaye inaonekana alikuwa kama mtu mzima au mama wa makamo. Na fumanizi hilo lilitokea nyumbani kwa Meja Kunta, ambapo mwanamke huyo alikuwa na Meja Kunta nyumbani kwake, lakini inasemekana kwamba walikuja wababa wawili ambao walikuwa wanaonekana ni watu wenye hela kidogo kwa gari ambalo walienda nalo pale, wakawa kama wanafanya vurugu kwenye geti la Meja. Lakini baada ya muda mfupi akatokea mwenyekiti wa mtaa huo ambapo anaishi Meja, and then mpaka wakaenda polisi na polisi wakafika katika eneo la tukio mtaani kwa Meja Kunta, yani nyumbani kwa Meja Kunta, na kumkamata Meja pamoja na huyo aliyekuwa naye. Lakini mwanamke mpaka sasa hivi haijajulikana alikuwa na nani, kwa sababu alitoka kajizuia uso, alitoka amevaa nguo ambazo zilikuwa zinamfunika mpaka usoni, hivyo watu tukashindwa kumfahamu ni nani ambaye alikuwa na Meja nyumbani kwake. Lakini kwa haraka haraka features za huyo dada zimekuwa zikionekana kwamba ni mtu ambaye yupo kwenye makamu kidogo, yani si mdada kwa umri, ila ni mtu ambaye yupo kwenye makamu kidogo, ambaye inasemekana alikuwa na Meja Kunta huko ndani. Lakini kubwa zaidi inasemekana ni mke wa mtu ambaye ndo alikuwa na Meja Kunta mpaka kupelekea fumanizi hilo. Na mpaka sasa hivi Meja bado taarifa zinasemekana yuko polisi, so hatukupata muda wa kuzungumza naye, labda kufanya na interview tukajua ni kipi zaidi ambacho kilikuwa kinatokea and all that. Lakini kubwa zaidi ni tukio la fumanizi ambalo limetokea nyumbani kwa msanii wa Singeli, namzungumzia Meja Kunta. Tuko hapa tunaendelea kufuatilia tukio hilo, lakini tunaweza tukakuletea kwa undani zaidi kilichotokea. Je, ni Meja mwenyewe au ni vipi? Lakini kwenye Defender ilionekana kapandishwa Meja na mwanamke huyo ambaye inasemekana ni mke wa mtu. Endelea kukaa hapa hapa MJTV, subscribe, like and comment. Tutakuletea habari zote ambazo zinakuwa zinaendelea.